Laiti kama angekuwa amenipelekea hata message kama issue ni ya makaburi, naomba niwaambie kweli nisingekuja. Lakini kwa kuwa niliona simu ya Mstahiki Meya imebidi niitii, ukizingatia nyinyi ndio wenye mji wenu na mji wa Iringa kimsingi, manispaa ya Iringa ndio mkoa wa Iringa. Kwa hiyo nimekuja kwa heshima yako, lakini pia nimekuja kwa heshima ya baraza. Swala la makaburi ya Mlandege, naomba Mungu anipe hekima kwanza. Swala la makaburi ya Mlandege, waheshimiwa madiwani, mimi ukiniuliza sioni kama kuna tatizo, ukiniuliza mimi lakini, ila kwa kuwa nimekaribishwa, naomba nitumie nafasi hii pia kuwaomba waheshimiwa madiwani. Nawaomba kwa dhati ya moyo wangu, nawaomba mnisaidie kufanya Iringa iwe na utulivu, haswa kwenye masuala ya kijamii. Manispaa ya Iringa ikichemka, maana yake ni Iringa nzima imechemka. Kwa hiyo ukisikia neno moja tu kutoka hapa kwenu linaonekana kama ndivyo Iringa ilivyo, lakini kimsingi Iringa hatuna changamoto yoyote. Swala la makaburi, kama nikilizungumza sasa hivi litawapa amani kwenye nafsi zenu, basi nitapenda pia nitakapoaga tuwe tumelimaliza, kwa sababu mkoa wetu na manispaa yetu tuna mambo mengi kweli kweli ya msingi ya kujadili na kuyafuatilia na kuyafanya kuliko mjadala huu mmoja ambao kila wakati tunachukulia muda mkubwa sana kujadili, ambao si kwamba hauna msingi, inawezekana ukawa una msingi, lakini hauna sababu ya kutuchukulia muda mrefu sana kwa tunajadili swala la makaburi ya Mlandege. Makaburi ya Mlandege hayana tofauti na makaburi mengine yoyote ambayo yako sehemu nyingine yoyote Tanzania, lakini hayana au hayatokuwa na tofauti na makaburi mengine yoyote ambayo yamehamishwa kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine, kama ambavyo maeneo kadhaa tumekuwa tukifanya. Lakini kwa swala la Iringa, kwa swala la manispaa ya Iringa, ninadhani ni muhimu tukubaliane kwa wale ambao tunakubaliana, lakini kwa wale ambao hatukubaliani, basi tukubaliane pia kutokukubaliana kwamba swala la kuhamisha wamachinga mchakato wake unatakiwa kufanyika ndani ya muda mfupi kwa maelekezo ya serikali, na kama patatokea swala la makaburi, mchakato wake ni mrefu, na hilo swala liko kwenye mikono yenu nyinyi kama manispaa. Japokuwa serikali tutatakiwa tufanye utekelezaji, lakini tunajua yale makaburi yapo kwenye mtaa husika. Ina maana kama ni mchakato lazima uanzie kwenye mtaa husika, kama pataonekana kuna ulazima huo. Na nilipata nafasi ya kuongea na wazee wa BAKWATA, nikawaambia kwa sasa hivi hatuna mpango wa kuhamisha makaburi. Nimeongea na wazee wa kimila nikawaambia kwa sasa hivi hakuna mpango wa kuhamisha makaburi. Lakini waheshimiwa madiwani, patakapoonekana kwamba pana haja, basi michakato ya kawaida kama ambayo huwa inafanyika itafanyika. Kwa sasa hivi tuwe na utulivu. Ombi langu kwenu, kwa kuwa nimepata nafasi ya kusimama, ombi langu kwenu, nawaomba tuunge mkono juhudi za serikali za kuwapanga wamachinga, lakini kwa kuwa yale makaburi pale ni makaburi ambayo wamezikwa wenzetu ambao walikuwa kama sisi jana, kwa muda huu tuyatengee heshima yake. Mimi nilitoa maelekezo ya kwamba pale pajengwe uzio, kwa kuwa patakuwa ni sehemu ya biashara, heka heka zitakuwa nyingi pale, yajengewe uzio, yawe yamehifadhiwa, yaendelee kuhifadhiwa mpaka hapo itakapoonekana kama kuna haja, na kama hoja za kuyatoa hazitotosha mezani, Basi maisha mengine yataendelea. Sioni kama kuna haja ya msingi sana ya kusigana nenda rudi nenda rudi kwa ajili ya makaburi yale pale. Kwa mtazamo wangu mimi, japo nafahamu kwamba hoja hizo nyingi za kimsingi zipo chini ya mikono yenu nyinyi kama baraza, lakini tunapowaza pia tufikirie hilo. Masuala ya makaburi yanabeba vitu vingi, lakini uhamishaji wa makaburi sio mchakato wa siku moja. Mihaka, watu watajadiliana, wenye makaburi yao wataitwa, viongozi kama nyinyi mtaridhia, itaenda serikalini, itarudi, na ni bajeti kubwa na mipango mikubwa, sio kitu cha siku.